Kuna mtu ananyanyasa mke wake yuko hapa.
There's somebody who troubling the wife who's here today.
Tena wengine wananyanyasa sio kwamba mama hajazaa,
And others are troubling not because the woman has not given birth.
eti anazaa wa kiume tu, wa kiume tu.
It's giving birth to a male, male, male only.
Mimi sijapata hata wa kike hata mmoja.
I don't even have a female child on, not even one.
Mwingine anasema anazaa wa kike, wa kike.
Others are females, females, females.
Sasa mimi sijapata wa kiume.
I don't even have a male.
Kila kienda hospitali anamuuliza mke wake,
Every time when they go to the hospital, you ask, what kind of children you brought?
umeleta mtoto gani? Wa kike.
Female. Aye.
Si ukazae na wewe?
You must also go and give birth.
Kwani huyu mama ndio anaweka watoto tumboni?
It's the woman that brings children in the womb.
Sina yeye anapata surprise katoto kametokea.
It's just surprised the child comes out.
Sasa kosa lake liko wapi?
No.
Unamlaumu kuzaa watoto wa kike?
What is a problem that she brought female children?
Sometime Mungu anaona maisha yako ya mbele
Sometimes God can see your future life.
kwamba nikikupa wa kiume wewe
If I give you male children, you've got a weak head.
una kichwa kibovu, huwezi kuwalea na kuwa control, wataishia kuwa wavuta bangi na walevi.
You cannot control them. They will be becoming all the alcoholic.
Bora nikupe wale ambao utakuwa na uwezo nao.
I must give you the one that you can able to control.
Ndio maana Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo.
That's what the Bible says, you must appreciate in everything.
Kuna watu wana watoto wa kiume wanalia nao,
There are people who have male children are crying.
mitoto inavuta bangi haieleweki, inamuibia humo ndani hovyo hovyo.
They smoke weed that you don't even understand. They steal money we don't understand.
Mama na pressure na watoto wake, baba na pressure na watoto wake.
The women have a pressure because of the wife. The father's got a pressure because of the children.
Wanamlaumu Mungu, kwa nini ulitupa hawa?
They are blaming God. Why this?
Wakati wewe uko pembeni unasema unataka hao.
But you close there, you are saying you want this.
Mwanadamu ni kiumbe ambacho ndio maana Mungu aliweka ofisi mbinguni
That's why God made an office in heaven,
ili watu wasimsumbue.
so that people may not disturb him.
Kwa sababu kila mtu angekuwa na wai,
Because if everyone could just go there, I want this, I want this, I want sun, and I say no.
nataka hivi, nataka vile, nataka jua. Mwingine anasema hapana, nimepanda mahindi, mvua.
I've got me, no, I want rain.
Mwingine angesema nimefua nguo, mvua isije.
Others are just wash my hand, no rain.
Mungu mwingine angesema mimi nasafiri, sitaki mvua.
Another one said, I'm washing, I don't know what.
Mungu mwingine angesema sitaki baridi.
Others say, I don't want cold weather.
Mungu angesema joto mimi linanipa viperepere, nipe baridi.
Others say that, give me cold weather.
Hivi Mungu angeamua lipi?
How will God decide?
Musa alijaribu kuongoza wana wa Israeli.
Moses tried to lead the Israelites.
Alitaka kufa kabla ya magonjwa.
He was about to die before sickness.
Si mkwe wake ndio amekuja kumuokoa.
The in-law is the one who came to serve him.
Akasema yani hata mtu amepoteza bata, wewe ndio una kesi. Mtu kisu hajakiona, wewe ndio utafute.
If there's someone lost the knife, you the one to come and search for it.
Akaambia utakufa wewe.
So you shall die young.
Gawa watu kumi kumi, ili 10 wawe na kiongozi, 20 na kiongozi wao, 100 na kiongozi wao.
You just choose, God, divide 10. 10 must be, they have their leader. 20, they must have their leader. 100 must have their leader.
Kwako zije kesi zimeshindikana.
To you, there must come very difficult cases.
Ndio maana mnaona pastor wenu hapa amedelegate kazi nyingi sana.
That's why you see your pastor, he dedicated so many duties.
Yeye anasimama tu hapa, wageni
He's just standing here, when there is a visitor, come the preacher, he goes and sits.
karibu mhubiri, anaenda nakaa. Kazi zingine amegawia hawa.
Others, he gave it to this.
Hebu niambie, angeongoza ibada mwenyewe, apige vyombo mwenyewe, aimbishe pambio mwenyewe, akusanye sadaka mwenyewe, atuache hapa enda kahesabu, alafu arudi tena.
Imagine if he could lead alone, he must play instrument alone, he must sing alone, he must get the offering alone, he must leave us and go and count and come.